Msalimie jirani yako, mwambie nakupenda. Pia wewe umebarikiwa. Mwambie baraka ya Bwana inakaa ndani yako. Amen. Namshukuru Mungu kwa ajili ya zawadi ya siku ya leo. Siku nyingine ambayo Bwana ametupa ili kusudi tukae nyuani mwake, tule na kunywa, lakini kikubwa kilichotuleta leo ili tumwabudu yeye katika roho na kweli. Amina. Na nimebarikiwa kila mmoja ambaye ameweza kuja siku ya leo. Bwana akutie nguvu na utaondoka hapa ukiwa umevikwa uweza utokao juu, na baraka zake Mungu zinaenda kuondoka na wewe. Amen. Nilianza somo ambalo nimelipa kichwa lugha ya ushindi, ambayo kwa Kiingereza language of victory. Lugha ya ushindi ambayo nina concentrate au nina zero in kwenye baraka. Amina, au neno baraka, maisha ya baraka, matamko ya baraka, mawazo ya baraka, fikra za baraka. Bwana Yesu asifiwe. Mara zote binadamu anazungukwa na mambo mengi sana, na yale mambo anayazunguka huwa anayatafutia majibu kwenye fikra zake. Bwana Yesu asifiwe. Na dunia imeshatufundisha. Na siku moja Mungu alikuwa anaongea, anashuka wakati wa bustani, wakati ule ametengeneza bustani ya Eden, anashuka mara kwa mara kwenye ile bustani kuongea na Adamu na Eva. Lakini siku moja wakati anashuka hakumkuta Adamu na Eva. Biblia inasema walikuwa wamejificha kwenye miti ya bustani. Na baadaye Mungu alimuita Adamu. Alipomuita Adamu, Adamu akaulizwa uko wapi? Akasema niko huku nimejificha. Alafu akamalizia kwa kuwa niko uchi. Mungu akamuuliza swali, nani amekwambia? Kwa hiyo mara zote kuna watu ambao anaweza akakwambia jambo. Tumeyatem matatizo au tumeyapa shida matatizo na mambo tunayoyapitia, tumeyatem laana, tumeyatem vifungo, na hata hivyo tumepeleka mbali kwamba hizo hali unazopitia ni kwa sababu ya babu yako, ni kwa sababu ya baba yako, ni kwa sababu ya fulani, ni kwa sababu ya fulani. Na mara nyingine tumefanywa deliverance, na baada ya kufanywa deliverance zile hali zipo, lakini bado utaenda tena utaambiwa baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Baba yangu alikuwa mjui Yesu, mimi nimemjua Yesu. Amen. Maandiko yanasema vizuri, Tera alikuwa hamchi Mungu, lakini mwendo alipokwenda Ibrahim akaanza kumcha Mungu. Wanatheolojia wanajua kabisa ya kwamba Tera alikuwa anauza sanamu, anatengeneza vinyago, lakini Ibrahim alitoka na Mungu, na alipotoka na Mungu hatuambia kwamba alivunja laana za baba yake. Mungu aliyekuwa naye ni zaidi ya kuvunja laana, ni zaidi ya kuvunja. Unapokuwa na Mungu unakuwa kwenye baraka za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mara zote kuna vitu, ziko sababu ambazo tunazitengeneza. Watu wamezitengeneza, lakini wewe mwenyewe pia unaweza ukajiwazia hivyo. Lakini leo hii nataka tufike mahali tuanze kubadilisha fikra na fahamu zetu. Amina. Maandiko yanazungumza wazi. Ibrahim alipoitwa na Mungu alipelekwa Kanaani. Halo? Na kwenye ile nchi ya Kanaani ilikuwa ni nchi yenye jangwa. Mara zote wanasema hivi, kama yamkini leo ingekuwa mimi ndio Mungu, ningeweza kumpeleka Ibrahim Arusha au Mbeya, mahali ambako mvua zinanyesha kunakuwa kwa kijani kila siku. Lakini Ibrahim kwa nini alikwenda kule? Alijua yeye aliyelifanya jangwa ana uwezo pia wa kulibadili jangwa. Haleluya. Mungu uliye naye ni mkubwa zaidi ya matatizo unayoyapitia. Unamtumikia Mungu ambaye Uweza wake unazidi mazingira unayoyapitia, unazidi mapito unayoyapitia. Yeye ni Mungu anayebadilisha mambo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana niliwahi kuhubiri tena siku za nyuma, maandiko yanasema kwenye Mwanzo, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, giza lilifunika uso wa maji. Amen. Au vilindi vya maji. Mungu hakushughulika na giza, alishughulika na alichokitaka, akasema alichokitaka. Hakupambana na mambo ya giza, akasema na iwe nuru, na ikawa nuru. Kwa hiyo hata alipomuumba mwanadamu, ile kitabu cha sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo, maandiko yanasema Mungu akambariki. Bwana Yesu asifiwe. Na hata alipoumba samaki, ile sura ya kwanza mstari wa 22, Mungu akawabariki. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa neno la kwanza lililotoka kwenye kinywa cha Mungu juu ya mwanadamu lilikuwa neno baraka. Amen. Lilikuwa neno baraka. Na neno baraka ni maneno ya baraka, kuachilia nguvu ya kufanikiwa, nguvu ya kuweza, nguvu ya kustawi, nguvu ya kushamiri, nguvu ya kuinuka, kuwa juu, kuongezeka, kutawala. Hiyo ndio maana ya neno baraka. Unaposikia Bwana akubariki au Mungu anapokubariki, kuna kitu cha tofauti kinaingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baraka inapokuja juu ya maisha yako, hakuna nguvu nyingine inayoizidi hiyo nguvu ya baraka. Haleluya. Lakini pia iko lugha nyingine. Lugha ya pili ni lugha ya laana. Hii ni lugha inayoachilia kushindwa, kutoweza, kufa, kuharibikiwa, kupoteza mwelekeo. Maneno haya mawili, amen, yanapotamkwa yanaachilia niliyoyasema. Neno baraka linaachilia nguvu ya kuinuka, nguvu ya kufanikiwa, nguvu ya kustawi. Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu alipotamka, alipomwambia Adamu akawabariki, akamwambia zaa mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha. Alipoachilia hilo neno baraka, hilo neno baraka liliendelea kutamkwa. Bwana Yesu asifiwe. Wiki iliyopita kanafundisha somo hili nikasema hivi, wakati Mungu anaanza kuongea na Adamu baada ya anguko, hatuoni mahali ambapo Mungu alimlaani Eva. Mungu alimlaani nyoka, Mungu hakumlaani Eva na Mungu hakumlaani Adamu. Ila aliambia ardhi uliotwaliwa kwayo imelaaniwa. Kwa nini? Kwa sababu wewe na mimi tumeumbwa kwa sura na mfano wake. Kwa hiyo Mungu hawezi akalaani sura yake na mfano wake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi akalaani sura yake na mfano wake. Wewe ni sura na mfano wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nilikuwa nasoma siku moja kwenye kitabu cha Yoeli, nikagundua Mungu sio wa mchezo. Kwenye kitabu cha Yoeli Mungu anaonyesha na hasira na anatangaza wana wa Israeli wanapita kwenye mapigo. Alafu kule mwisho anabadilisha, anasema hivi, wale adui niliowatuma kukudhuru nitawafukuza. Sasa kulingana na pale, maana wataingia umbali kadhaa baharini. Yani wale adui waliowatuma na wenyewe ni adui wa Mungu. Halo? Na ndio maana usikubali shetani akutumie kuwa adui wa mtumishi wa Mungu. Kwa sababu akishamalizana anakugeukia. Kamuulize Yuda. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na tunaposoma kwenye kitabu cha Hesabu, Mungu anamwagiza Musa, anamwambia maneno haya, amwambie Musa, amwambie Haruni na watoto wake ya kwamba watatakiwa kuwabariki wana wa Israeli. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Unaposoma kwenye kile kitabu cha Hesabu, Ile sura ya 6 mstari wa 22. Hesabu sura ya 6 mstari wa 22.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe uwaambie, hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli.
Anasema Mungu anamwambia Musa awaambie Haruni na wanawe, hivi ndivyo watakavyowabarikia wana wa Israeli.
Mtawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda.
Mtawaambia Bwana akubarikie na kukulinda. Wiki iliyopita wakati tunafika mahali hapo nikasema hivi, Haruni na wanawe walikuwa ni makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kazi ya makuhani kuachilia baraka, kazi ya makuhani kuachilia mpenyo, kazi ya makuhani kutamka alichosema Mungu. Oh, wow. Kuna mtu ananielewa vizuri? Ni kazi ya makuhani kuzungumza lugha aliyo Mungu aliyezungumza. Maneno hayo aliyasema Mungu kwa Musa. Amen. Mungu ndio aliyotamka haya maneno unayotaka kuanza kuyasoma. Bwana akubarikie na kukulinda. Alafu malizia.
Bwana akuangazie nuru za uso wake
Bwana akuangazie nuru za uso wake. Endelea.
na kukufadhili.
Na kukufadhili.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
Maneno hayo ni wajibu wa kuhani kuyatamka. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Na maandiko yanasema Bwana Yesu alipomnunulia Baba watu wa kila kabila na kila taifa, akawafanya kuwa ufalme na makuhani. Kuna mtu sijui nimemaliza au niondoke? Amen. Sikiza vizuri. Soma kitabu cha Ufunuo. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10.
Nao waimba wimbo mpya wakisema,
Na nao waimba wimbo mpya wakisema,
wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake,
wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kufungua mihuri zake.
kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako
Kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako
watu wa kila kabila
watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu.
Ukawafanya. Kwa hiyo kwanza umenunuliwa kwa damu ya thamani. Baada ya kununuliwa umetengenezwa kuwa ufalme na kuhani. Kwa lugha nyingine, maneno aliyoagizwa Musa awaambie Haruni na wanawe ndio maneno unayoagizwa wewe uyaseme, kwa maana wewe Mungu amekununua, amekufanya kuwa kuhani na ufalme. Amen. Na ndio maana kwenye Petro wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 5 na ule mstari wa 9. Na wa 9. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5 na Luka mstari wa 9.
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai
Ninyi nani kama mawe yaliyo hai
mmejengwa mwe nyumba ya roho,
mmejengwa muwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu,
ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho
mtoe dhabihu za roho.
zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
Kwa tunaona hapo pia ukuhani, tumefanywa kuwa ukuhani mtakatifu. Kwa hiyo maagizo aliyoagizwa Musa awaambie makuhani, na maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ufunuo, mimi na wewe tumenunuliwa na tumefanywa ufalme na makuhani. Na hapa anasema tumefanywa kuwa makuhani. Mstari wa 9,
Bali ninyi ni mzao mteule,
bali nyinyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu,
ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita gizani.
mpate kuzitangaza fadhili. Fadhili ni nini wapendwa? Halo? Fadhili nini? Yaani unachotakiwa Kinywa chako kinatakiwa kutangaza. Mwambie kinywa chako kinatakiwa kutangaza. Hakitakiwi kutangaza laana, kinatakiwa kutangaza fadhili za Bwana. Kwa lugha nyingine, kinatakiwa kutangaza baraka za Bwana. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana sikiza vizuri, matumizi mabaya ya kinywa ndiyo yanayosababisha mateso kwenye maisha yako. Halo? Amina. Niwaambie, mchawi mkubwa sio wale wanaoruka usiku, ni matumizi mabaya ya mdomo wako. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mithali sura ya 18, anasema umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako, umetegwa kwa maneno hiyo Mithali 6. Soma mstari wa 18, 18:21. Mithali ya sura 6 mstari wa pili, soma kwanza.
Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako,
Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako.
umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
Kwa hiyo kinywa chako, niliwahi kuhubiri siku za nyuma nikasema lazima ujifunze kutairi mdomo, especially unapokuwa na hasira. Halo? Unapokuwa na hasira, unapokuwa umekasirika, tawaza mdomo wako au weka lijamu. Amen. Tutamsingizia shetani. Aliwahi kuhubiri, mnampenda sana Yona Suleiman, miaka ya nyuma jangwani pale, akasema kuna watu tutafika mbinguni nasema kwa nini ulizini? Ah, shetani alinidanganya. Shetani akamwambia mimi sikuwahi kuzini, acha uongo. Alafu Yona Suleiman. Sasa nisikie vizuri. Tawaza mdomo, kwa sababu kuna maneno unayoyasema sio ya kibibilia. Tumesoma kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, anasema ili tumefanywa kuwa makuhani ili tuzitangaze fadhili. Kuzitangaza nini? Fadhili za Bwana. Amen. Amen. Na ndio maana sasa kwenye kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 21 nisomee.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi.
Mauti ndio laana, uzima ndio baraka. Viko wapi? Kwenye uweza wa ulimi. Amen. Nisikize vizuri. Nisikize vizuri. Kwenye kinywa chako kuna mambo mawili yanaweza katoka. Unaweza ukaachilia uzima au ukaachilia mauti. Siku moja alikasirika Yakobo. Baada ya kukasirika, kwa maana baba mkwe alikuja ili afuate vinyago vyake, akamwambia, kwani nina nini na wewe? Nataka nikuambia kwamba hebu kagua hapa, yeyote utakayemkuta na hivyo vinyago na kufa na afe. Mtoto wake, mke wake mdogo aliyempenda alikuwa ameviweka vile vinyago chini, amevikalia. Babake alipofika akamwambia, baba, niko kwenye siku za ukiwa. Halo? Naeleweka vizuri? Kumbe ameficha vinyago. Halo? Na baada ya pale baba akaondoka, wakawekeana maapizo, baba akatimka. Na alipotimka tu baadaye Yakobo anagundua bi mdogo kipenzi chake ana vile vinyago. Akaenda wakati wa kuzaa akafa, sawa sawa na neno la Yakobo. Akafa sawa sawa na neno. Siku moja mimi nilikuwa na hasira na mimi nimekasirika. Nakumbuka pale kanisa nikasema yote anayechezea ibada ninakufa afe. Baadaye Bwana akanionya hilo neno, nikaacha. Nikagundua kwamba kumbe maneno tuna mamlaka nayo, lakini hatujaruhusiwa matamshi ya laana. Amen. Na ndio maana lazima tuongee lugha ambazo Mungu anaongea. Yeye lugha yake ya kwanza aliachilia baraka kwa wale aliowaumba.
Lakini anamwagiza Musa pia naye ahakikishe makuhani midomo yao lazima ihifadhi maarifa kulingana na Malaki 2:7, wahifadhi maarifa, na imepasa midomo ya kuhani watu waitafute sheria ya Bwana. Na wewe ni kuhani, na wewe Bwana amekufanya kuwa ufalme na ukuhani. Kwa hiyo kinywa chako lazima kiwe kinatema baraka. Haleluya. Haleluya. Japokuwa mambo yanaonekana sivyo, Bwana nikwambia kwamba hata kama mambo yanaonekana hayaendi vizuri, wewe tamka baraka. Haleluya. Na ndio maana anasema yeye aliye maskini na aseme mimi ni tajiri, naye asiye na nguvu na aseme nina nguvu. Lugha inabadilika. Lazima uongee lugha ya mbinguni, acha kuongea lugha ya kushindwa. Haleluya. Kwa maana wewe ni mtoto wa Mungu aliye juu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikwambie, baraka ina nguvu isiyo ya kawaida. Baraka. Narudia tena, baraka ina nguvu isiyo ya kawaida. The more you, yani jinsi unavyoendelea kutamka kila wakati, ndivyo inavyoachia mabadiliko. Amen. Na jinsi unavyoendelea kujiona umebarikiwa, na ndivyo inavyozidi kuachilia mabadiliko. Hata watoto wako unapowatamkia na wabariki, kuna mabadiliko lazima yatatokea. Kwa nini? Kwa sababu neno baraka lina nguvu ya kuachilia uzima. Amen. Amen. Neno baraka sio la kawaida, na mtu aliyebarikiwa sio wa kawaida. Haleluya. Na wewe umebarikiwa kulingana na maandiko. Maandiko yanasema bali wote wale walio wa imani, wanasema sisi tumebarikiwa. Nisomee Wagalatia, nisianze kusema kwa kichwa. Wagalatia 3 mstari wa 7 mpaka 11. Nisoma wiki iliyopita lakini nataka kurudia leo. Mstari wa 7 mpaka 11.
Fahamuni basi ya kwa wale walio wa imani,
Fahamuni basi wale walio wa imani,
hao ndio wana wa Ibrahimu.
Hao ndio wana wa Ibrahim.
Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani
Lilivyoona tangu zamani.
kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahim habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa.
Endelea.
Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahim aliyekuwa mwenye imani.
Amen. Nisikize vizuri. Nyakati zimegawanyika hivi, nisikize vizuri. Nyakati za uumbaji kwenye Biblia. Na ndio maana utasikia Agano la Kale. Biblia yote, Agano la Kale lote sio Agano la Kale. Halo? Amen. Pale kuna maagano mengi. Agano la Kale halianzi kule mwanzo. Mwanzo kuna nyakati ya kwanza ilikuwa nyakati ya uumbaji. Kukawa nyakati ya pili, nyakati za anguko. Kukawa nyakati ya tatu, nyakati ya imani. Amen. Hapo ndipo tunapoona Ibrahim. Na ndio maana nisikize vizuri. Kwa nini aitwe Mungu wa Daudi? Anaitwa Mungu wa Ibrahim na Isaka. Tunajadiliana na mtumishi mmoja. Halo? Kwa sababu hao ndio founders wa faith. Halo? Naeleweka vizuri? Na ndio maana wanatajwa watatu tu. Naeleweka vizuri hapo? Sasa nisikize vizuri. Kwa hiyo kwenye lile agano, kwenye pale wakati wa Ibrahim, mambo yaliyotendeka yalitendeka kwa imani. Ilikuwa ni nyakati ya imani. Baada ya nyakati ya imani ikaja nyakati ya sheria, ndio ya Musa sasa. Halo? Na ndio watu wengi wanasimamiaga hapo. Na baada ya nyakati ya Musa ikaja nyakati ya neema. Amen. Na Yesu alichofanya, aliichukua nyakati ya neema akaja kuiunga kwenye nyakati ya imani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi na wewe tunabarikiwa kwa katika Ibrahim, katika Kristo Yesu, kwa njia ya Kristo tunazirithi baraka za Ibrahim.
Amen. Naeleweka vizuri wapendwa? Naeleweka vizuri? Kwa hiyo nisikize vizuri. Mtu mwenye baraka, sema mtu mwenye baraka sio wa kawaida. Amen. Kuna Yakobo, maandiko yanasema babake akambariki, akamwambia nenda kwa mjomba wako. Akaondoka kwenda kwa mjomba wake akiwa na fimbo, naonekana na mafuta kulingana na maandiko. Alikuwa na nini? Fimbo na chupa ya mafuta. Amen. Tusikia mimi kwa nini sifanikiwi? Baba hakunipa urithi, acha ujinga. Yakobo aliondoka na fimbo. Halo? Na chupa nini? Ya mafuta. Alipofika mahali akalala. Alipolala pale akaota ndoto. Malaika wanapanda na kushuka na the rest is history. Mnajua. Lakini alikoenda kule kwa mjomba wake mambo hayakuwa mseleleko. Halo? Maandiko yanasema mjomba wake alimbadilishia mishahara mara 10. Halo? Alipombadilishia mishahara, aliposema mshahara wako utakuwa hivi ili amkomoe, baraka iliyokuwa ndani ya Yakobo ikamfanya vile vile abarikiwe. Amen. Tusome kitabu cha Mwanzo 31. Mstari wa 7 na wa 8.
Na baba yenu amenidanganya,
Anasema na baba yenu amenidanganya.
akabadili mshahara wangu mara 10.
Yaani alikuwa anabadili mshahara ili amkomoe Yakobo. Halo? Alipobadilisha mara ya kwanza, aliposema wewe wanyama wako watakuwa hivi, wale wanyama wakaanza kuzaa. Akagundua okay, hawa milialia wanaonekana wanazaa vizuri. Sasa we Yakobo utachukua hawa weupe, mimi nitachukua milialia. Alipobadilisha, mtu mwenye nguvu ya baraka hata umweke kwenye shimo anatoka. Kwa nini? Kwa sababu iko nguvu ya kumuinua, iko nguvu ya kumleta juu, iko nguvu ya kumpandisha juu. Haijalishi unafanyaje. Labani alichemsha. Maandiko yanasema alimbadilishia mshahara mara 10, lakini kwa kuwa nguvu ya baraka ilikuwemo ndani ya Yakobo, kila akibadili yamkini mabaya yatampata, hayampati. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mtu aliyetembea na baraka na ametamkiwa baraka na baraka inakaa ndani yake. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Baraka ilikuwa ndani yake, kwa hiyo haikuweza kumzuia. Kuna mtu mwingine anaitwa Isaka, alienda kwenye nchi kukatokea njaa. Maandiko yanasema ilikuwa njaa kali kuliko ya wakati wa baba yake, lakini alipotaka kukimbia, Mungu akamwambia usikimbie, baki hapo hapo kwenye ukame. Halo, maandiko yanasema akachimba visima, akalima, akapata kipimo kimoja kwa vipimo 100, akastawi. Na nikwambie, kama baraka inakaa ndani yako, haijalishi uko wapi, lazima utainuka. Haijalishi umeenda wapi, mahali kokote utakapokuwepo, nguvu ya baraka inaenda na wewe. Nguvu ya baraka inakufuata unakokuwa. Kwa nini? Kwa sababu baraka haiwezi kuzuiliwa na chochote. Haleluya. Kuwe ukame, kuwe mvua, haiwezi kuzuiliwa. Na ndio maana ni nguvu ambayo unatakiwa kuiachilia. Halo? Nihubiri wiki iliyopita nikasema hivi, Isaka akawaambia wanawe, mwanae mkubwa, nenda kaniwindie mawindo, nataka nikutamkie baraka. Alipoenda kuwinda, mdogo akawahi, akabarikiwa. Alipobarikiwa, mdogo mkubwa alipofika akaanza, baba yake akamwambia, yani hakika mdogo amekuzidi, nimeshambariki. Alafu akamalizia, kweli amebarikiwa. Yaani mzee alijua. Na nikamwambia wiki iliyopita nikasema, utasikia watu, unajua watu wa dunia, utasikia wanasema mchungaji akitaka gari anachangiwa, alafu mshirika anaombewa. Sikiliza vizuri, kinywa cha mchungaji kina neno la ukombozi wako. Halo? Nasema kinywa cha mchungaji ambaye anamcha Mungu katika roho na kweli, neno atakaloliachia linakupeleka mbali zaidi ya magari. Na ndio maana Esau Alielewa nguvu ya baraka. Maandiko yanasema alipoambiwa mdogo wako amebarikiwa, Biblia inasema akalia kwa kilio kikuu. Angeweza tu kutoka, basi hata kama amebarikiwa mimi nitaenda kutafuta za kwangu. Alibaki pale analia ili baba atamke neno litakalobadilisha hatima yake. Na ndipo baba alimuuliza baba, una baraka moja tu. Kwa maana nyingine Esau aligundua ya kwamba hapa sitoki bila baba kutamka neno, na baba alitamka neno nalo likawa. Baada ya miaka kadhaa Yakobo na Esau wanakutana. Esau ana askari 300, anaenda kumpokea ndugu yake. Na Yakobo alipomwambia ya kwamba nimekupa sijui mbuzi nini, akamwambia ninavyo tele na kuzidi. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu hakukubali kuondoka mbele ya babake bila kutamkiwa neno. Na ndio maana hakikisha mzazi, watoto wako unaotamkia maneno ya baraka. Hukupewa hicho kinywa ili ujifunzie mazoezi ya lugha ya shetani. Halo? Na pia hakikisha mtu asiwe tu anakuambia naona laana inakufuatilia, kataa hiyo lugha. Halo? Unajua kuna watu wanakupandia vitu vya kijinga, mazingaombwe. Wewe ni mtu uliyebarikiwa na Bwana. Zione baraka kwenye maisha yako. Anza kutamka maneno ya baraka ili mambo yatokee. Amen. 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 Kwa lazima ujifunze lugha ya kibaraka baraka. Hii lugha itakufanya uweze kubadilisha hatima yako. Nataka nione Warumi 12 mstari wa 14. Na unapopita kwenye mazingira yoyote magumu, acha kwanza kuanza kujiona hii itakuwa ni laana inanifuatilia. Acha huo ujinga. Halo? Yaani wewe mwenyewe ndio unajibatiza majina ya kipumbavu. Halo? Sio kila shida maana yake laana. Ilipotokea njaa na Isaka naye akasema hii itakuwa ni laana. Hii itakuwa ni laana ya baba hii. Halo? Hii itakuwa laana. Anza kudeclare positive. Na sio kila pito linamaanisha laana. Yako mapito of course yanaweza yakawa ni sababu ya laana. Tutafundisha siku nyingine. Lakini leo siko huko. Kwanza kunihusu. Mimi naongea lugha ya mbinguni. Amen. Hallelujah. Mimi naongea lugha ya mbinguni ili maisha yako yabarikiwe, uanze kuona mpenyo kwenye maisha yako. Amen. Unajua kuna wakati mwingine unapita kwenye mapito afu unaanza kuwaza. Yaani unaanza kuwaza, unawatafuta mashangazi, unawatafuta wajomba, unamtafuta babu wa watu unamuonea bure. Utasikia dunia hii bwana. Utasikia miungu ya Kichaga, miungu ya Kingoni. We umebarikiwa. Amen. Ishi kwa lugha ya ushindi ya Baba yako wa mbinguni. Amen. Ujione tofauti. Pito lolote unalolipitia litamkie, halitakuwa hivyo. Kama Mungu alivyoona kulikuwa giza na ukiwa, akatamka alichokitaka. Tamka unachokitaka. Amen. Na ujizoeze. Amen. Sema na nijizoeze. Jitamkie mema. Jibariki kila siku. Kuna mtu naongea naye hapa. Jibariki. Amen. Na wabariki watoto wako kila siku. Amen. Wabariki wajukuu wako kila siku. Amen. Tamka mema kila ukiamka asubuhi, jitabirie. Nabii namba 1 mdomo wako. Amen. Hallelujah. Ujiumbie yale unayoyataka, sio unayoyaona. Tamka maisha ya ushindi na baraka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapotamka ndivyo inavyokuwa.
Nisomee Warumi.
Wabarikini wanaowaudhi, barikini
Ni agizo, sema ni agizo. Mwambie yako ni agizo. Tunatakiwa tuwabariki wanaofanyaje?
wanaotuudhi,
Wanaotuudhi.
barikini
Sema kumbe mimi nilijua kwamba ukikasirishwa unatakiwa ukope ile neno la Ibilisi. Usikope ile lugha, haikufai.
wala msilaani.
Wala msilaani. Kwa lugha nyingine, mdomo wako unatakiwa ufanane na mdomo wa Jehova katika kutamka. Amen. Kuna mtu naongea naye leo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hili neno baraka lina maana ya msingi na matumizi ya neno baraka. Amen. Neno baraka malizia mada. Neno baraka, baraka likimaanisha kuachilia upendeleo na mafanikio na bahati. Ndio maana ya neno baraka. Halo? Ya kwanza. Yaani ukisema Bwana akubariki, manake wewe unafanya maachilio ya upendeleo, favor. Halo? And prosperity and good fortune. Yaani unapomwambia mtu Bwana akubariki, nakubariki kwa jina la Yesu. Unapotamka maneno nakubariki kwa jina la Yesu. Alafu sikiliza vizuri, kwa sababu Biblia inasema sisi tumefanywa kuwa makuhani. Sawa? Mbariki mke wako. Usisubiri mpaka aje mchungaji ndo atamke mke wako nikumbushe Adelina. Adelina. Tamkie mema. Amen. Halo? Tamkie mema, mtamkie mema yule mwanamke. Halo? Sikiza vizuri. The more unavyotamka mema ndivyo mabadiliko ya kiungu yanapoumbika. Halo? Niwahi kusikiza ushuhuda wa miaka mingi sana. Kuna mchungaji alikuja kanisani akawa anashuhudia. Akawa anasema kulikuwa na mtoto mkorofi mno kike, alikuwa anamsumbua baba yake. Na alikuwa anamsumbua baba yake, baba yake akawa naye anampiga, anamkemea, anamfungia nje siku nyingine, maana alikuwa anapenda sana starehe. Sasa Yonggi Cho akawa amepata ndoto. Akapata ndoto akaona yule mtoto, kwa sababu yule ni mchungaji wake katika wachungaji wake. Mtoto ameshika bastola na baba ameshika bastola, wananyosheana, alafu wanafukuzana. Baadaye Yonggi Cho akamwambia yule kwamba na kuona umeshika bastola unamfukuza mtoto, na mtoto naye ameshika bastola anakufukuza wewe. Baadaye akampa tafsiri akasema, anza kubadilisha tabia yako na lugha yako, mpende. Baba akaanza kumpenda. Usiku mtoto anaporudi anamfungulia mlango, anaingia ndani. Umekula hivyo. Baada ya siku moja hivi usiku mtoto karudi saa 9 usiku kutoka disco. Amfika akamfungulia, akamuuliza umekula? Sija. Akamwambia basi kapumzika. Alipoenda kulala, wa kwanza kumwamsha alikuwa mtoto siku ya kesho yake. Baba, tunaenda wote kanisani. Alipofika kanisani akaokoka, akapita mbele, akampokea Yesu. Kwa hiyo kuna mahali lazima tubadilishe. Amen. Nilikuwa mahali fulani, kuna muda fikra zinakujaga mbaya huko siendi. Amen. Kwa maana ya kwanza ya neno baraka au matumizi ya msingi ya neno baraka ni kuachilia upendeleo, mafanikio na bahati. Amen. Maana ya pili ya neno baraka inamaanisha kupiga magoti, kunyenyekea, kujishusha, kuheshimu. Kwa neno baraka unapolitamka, na ndio maana tusikia watu wanasema I bless you Jesus Christ, I bless God Almighty God. Anaposema nakubariki, maana yake napiga magoti mbele yako. Amen. Kwa linaashiria heshima kwa Mungu, linaashiria kunyenyekea kwa Mungu. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine unatakiwa Mungu ninakubariki. Halo? Unapotamka hilo neno, maana yake wewe unamaanisha unapiga magoti mbele ya Mungu, unanyenyekea mbele ya Mungu, unajishusha mbele ya Mungu. Amen. Lakini pia hili neno linamaanisha kumsifu Mungu au kumwabudu. Neno baraka, unapotamka neno baraka.
Amen. Amen. Pia neno baraka maana yake ni kusalute, kuonyesha heshima au kutoa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja wapendwa? Mnanielewa vizuri? Sasa baraka, kuna muda neno baraka linamaanisha mtu kuinuka. Kwa hiyo unaweza ukalitumia neno baraka kwa kumuinua Mungu juu, lakini pia unaweza kutumia neno baraka unapoachilia matamshi juu ya wengine kubarikiwa, kufanikiwa, kuendelea vizuri, kustawi. Amen. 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 Na tunaona Melkizedeki alipokutana na Ibrahim alimwachilia, aliyetamka baraka. Amen. Akamwambia Ibrahim, na ubarikiwe kwa Mungu aliye juu sana, Jehova El Elyon. Amen. Kwa maana nyingine matamshi ya baraka, kumbuka hapa Ibrahim anatoka kwenye vita na anakutana na Melkizedeki. Huyu Melkizedeki hana mwanzo wala mwisho, lakini Melkizedeki anatamka baraka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anaachilia baraka. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja wapendwa? Hiyo ni Mwanzo 14 mstari wa 18 na 19. Ibrahim pia alitamkiwa baraka na Melkizedeki. Lakini pia neno baraka ni tabia ya kimungu. Mungu anapoongea na Ibrahim sura ya 12 anamtamkia baraka, alafu anamwambia na jamaa yote ya dunia itabarikiwa kupitia wewe. Kwa hiyo kwa maana nyingine maisha yako yanatakiwa yawe sababu ya baraka kwa wengine. Tuko pamoja wapendwe? Mwambie jirani yako ni muhimu kuwa na lugha nzuri, lugha ya Mungu ya baraka. Tunaona pia kwenye Mwanzo 9 mstari wa kwanza, Nuhu alipotoka kwenye safina na baada ya kutoa ile sadaka, sura ya 8, Mungu anambariki Nuhu. Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo neno baraka au matamshi ya kibaraka ni lugha ya Mungu iliyozoeleka. Amen. Amen. Kwa hiyo anza sasa. Sasa nisikie vizuri. Fahamu mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza, lazima uwe na mtazamo, sema na mtazamo wa kibaraka. Unapo mtazamo wa kibaraka ni mtazamo ambao unajiona wewe kuwa umebarikiwa. Amen. Amen. Sinaeleweka vizuri? Unakuwa na picha ya kwamba mimi ni mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na picha ya ushindi badala ya kushindwa. Amen. Unakuwa na picha ya kujiona huko juu na sio chini. Unakuwa na picha hiyo, mtazamo wako wewe. Halo? Maana maandiko yanasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Wewe ukijiona umelaaniwa ndivyo utakavyokuwa. Amen. Amen. Yaani kwa mfano umelala na njaa siku moja, utasikia hii itakuwa ni sababu ya laana. Yaani tayari mtazamo unapishana. Halo? Nilikuwa nimefiwa na mtoto miaka hiyo mingi. Baada ya kufiwa na mtoto, mama mmoja akasema hii ni kwa sababu Ndonde alikuwa ametenda dhambi. Wakati huo mimi nilikuwa nimeomba na Warioba kila siku saa 10 mpaka saa 12. Warioba anatoka nyumbani kwake ni mbali kuja kwangu, tunafanya maombi mwaka mzima. Alafu mtoto akatimkia akafa, tukamzika pale kambini. Halo. Umeelewa vizuri? Sasa mama mmoja, mke wangu alikuwa ameenda akamwambia, ya Bwana amenionyesha ni kwa sababu ya dhambi. Nyie watu punguzeni upuuzi. Akaenda akatupiga na deliverance. Wakati huo sasa tulikuwa vijana wadogo. No. Umo kwenye Biblia inasema kwamba Rebeka alikuwa tasa, Bwana alilifunga tumbo.
Halo? Kwa sababu kuna vitu vingine sio. Amen. Kwa hiyo lazima uwe na picha sahihi ndani yako, uwe na mtazamo sahihi. Huo mtazamo utakupelekea kwenye maisha ya ushindi. Amen. Lakini jambo la pili, jizoeze kuwa na hiyo lugha ya kujiona umebarikiwa na kuwa unatamka baraka. Amen. Tambua ya kwamba we ni chanzo cha baraka. Amina. Na ya kwamba kwa kuwa we ni chanzo cha baraka, una uwezo wa kuyabadili mambo. Amen. Amen. Unajua mtazamo, nisikie vizuri, narudi pale kwenye mtazamo. Mtazamo ni mbaya sana. Mtazamo unaumba kitu ambacho hakipo. Halo? Wakati mwingine. Nisikize vizuri hapa. Siku moja Hajiri ametimuliwa na mama mwenye nyumba Sara kwa sababu ya mtoto wake alimcheka Isaka. Ibrahim akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, wewe sikiliza, timua huyo mtu. Mwache aondoke. Sasa kumbuka, Ibrahim ana uchungu na mwanae. Wewe ufikiria yani uchungu ule baba alionao sio mdogo. Lakini Bwana alipomwambia Ibrahim alikuwa mtii sana. Akamtwisha kiriba cha maji ya Hajiri na mkate. Biblia inasema wakapotelea jangwani. Walipopotelea jangwani wakaenda mwendo, maji yakaisha. Maji yalipoisha na pia mkate na wenyewe umeisha. Kwa hiyo Hajiri alikuwa na fikra, sema mtazamo. Akasema sasa hapa ndio tunakufa. Kwa hiyo akasema at least mimi nina nguvu, mtoto ameshakuwa weak. Akamficha kwenye kakichaka kadogo. Alipomficha kwenye kakichaka kadogo, ye akaenda umbali wa kurusha mkuki. Halo? Akaanza kulia ili kusudi asione mwanae akifa. Amen. Ye akiwa na mawazo ya mtoto anakufa, Mungu ana mawazo mengine. Mungu ana mawazo mengine kabisa. Malaika wa Bwana akamwita Hajiri, Hajiri, mbona analia hapo? Akasema, akaongea naye baadaye akamwambia, Bwana amesikia kilio cha mtoto. Alafu maandiko yanasema akamfungua macho, akaona kumbe alipokuwa analia pana kisima cha maji. Kuna wakati mwingine unapolia kijinga, kumbe baraka zako ziko hapa hapa. Amen. Amen. Mtazamo. Hajiri ana mtazamo mtoto anakufa, Mungu ana mtazamo mtoto atakuwa taifa kubwa. Na Biblia inasema baada ya pale akakijaza kiriba maji akaenda, na baadaye akaenda upande za huko akawa taifa kubwa, akajenga mji. Amen. Naeleweka vizuri? Kwa hiyo mtazamo unaleta picha ya kushinda au kushindwa. Kwa hiyo ruhusu mtazamo wa kibaraka ndani yako. Amen. Lakini pia lugha yako iwe ya kibaraka. Tunaona Mungu lugha yake ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na baraka utakapokuwa ukitamka mara kwa mara utakula, Biblia inasema utakula, sema utakula matunda ya mdomo wako. Sana sikiza vizuri. Kwa mfano unatamka tamka laana. Kwa hiyo unategemea kula nini? Unapotamka baraka unategemea kula nini? Kwa hiyo kumbe matunda ya mdomo yatatokea tu kesho. Kwa hiyo unavyojikalisha kizembezembe, kesho usitusumbue wenzio. Amen. Amen.
Mwambie tena kuhani, nimegundua leo kwamba kumbe mimi ni kuhani na wewe ni kuhani kulingana na maandiko ya kwamba Bwana ametufanya, Bwana alimnunulia Mungu watu wa kila kabila na kila taifa, akatufanya kuwa ufalme na ukuhani. Na pia neno linasema kwenye Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 ya kwamba wewe ni kuhani mtakatifu, uzitangaze fadhili za Bwana. Hivyo ninaomba sasa unitangazie fadhili za Bwana juu ya maisha yangu. Amen. Haya, mwambie sasa, Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuinulie uso wake na kukupa. Hebu soma ima.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
Amen. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Mwambie hivyo. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Amani maana yake utajiri, kuendelea vizuri, kustawi, kuinuka, kuwa juu, afya njema, kuendelea vizuri, kuwa na sound mind. Hivyo ninakutamkia baraka siku ya leo. Ninakutamkia mema, ninatamka ushindi, ninatamka kibali, ninatamka kustawi, ninatamka kuendelea vizuri, ninatamka kuinuka kwa jina la Yesu. Maisha yako na yawe heri, maisha yako na yawe baraka, maisha yako na yawe ya ushindi, maisha yako yadhihirishe mapenzi na utukufu wa Mungu kila itwapo leo, katika jina la Yesu. Imekuwa hivyo. Amen.